Asante sana Toby Meso kutoka mashinani hiyo ya Narok. Mtazamaji wangu, umeona juhudi za kina mama kule za kwenda msituni kutafuta kuni na kuuza kwa minajili ya kukimu familia zao. Alafu tulikuwa na swali la siku, mtazamaji wangu, tukakuuliza, je, katika mashinani yako ama katika kaunti yako kina mama wanaweka bidii zipi ama wanafanya shughuli gani ili kukimu familia zao? Tuchukue jumbe mbili tatu pale katika mashinani yetu ya online tuone mnasema nini. Tunaye Judith Esokon anasema Nakuru County 10% wamejiajiri, 50 wameajiriwa katika mashamba ya maua, 20 wanafanya vibarua kama mjengo, kulima, alafu kuna 10% wanaofanya biashara zingine. Musungu Edwin anasema kaunti hii kaunti ni washosho, ni washosho tu, hakuna kina mama kule, hajasema ni mashinani gani. Divina Mungina anasema hapa ni kungojea ile ahadi Ruto alisema huu mwaka watatu sasa wako chini ya mti wanamwongoja rais. Tupate wa mwisho, tusonge mbele kidogo, moja tu. Mtazamaji wangu, tutazidi kusema kwa pamoja pale pindi tunavyosonga, lakini kwa sasa tuelekee katika taarifa nyingine, na kumbuka tumetoka mashinani ile ya Narok, sasa nakupeleka moja kwa moja hadi mashinani ya Meru, ambapo baadhi ya wakazi kutoka Igembe Kaskazini, ni kaunti hiyo ya Meru, wanalilia haki. Hii ni baada ya jamaa mmoja kudaiwa kuvamiwa na kupigwa risasi ya mguu na maafisa wa usalama akiwa katika shughuli zake za malisho. Kulingana na wakazi hao na bila shaka familia, maafisa wa usalama wamekuwa wakiwahangaisha hata bila makosa. Wameomba serikali kuwachukulia hatua maafisa hao.
Familia moja kutoka eneo bunge la Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, inalilia haki baada ya kijana wao kupigwa risasi na maafisa wa usalama akiwa katika shughuli zake za malisho.
Ile askari wa SUG wanakuya wanatuambia simameni, sisi tunakimbia. Alafu ile wakati tunakimbia wanapiga mimi risasi ya mguu. Alafu walikuwa na mbiki na walikuwa watu nne. Alafu wanapika mimi risasi inaanguka hapo, banakuya banaangalia mimi banaenda.
Ile kitu imetushangaza upande wa serikali, hawa watu walikuwa wanaletwa kushughulikia usalama wa mali yetu na kutulinda na kulingana na ile katiba iliyoko. Hawa maofisa kutoka waletwa hapo kwetu, hakuna kitu wametusaidia sisi kwa mikakati ile ilikuwa wameletwa hapo, hakuna kitu wametusaidia naye. Kila wakati, kila siku ni kuchapa wachungaji na hata watu wa makaki wanasumbua watu kwa mashamba yao, na ni mashamba yako na mataito. Hatuwezi kunyamaza mtu, sisi tupikwe na njangili tunyamaze, na pia tupikwe na serikali tunyamaze. Hatutakubali sababu tunalipa ushuru kama Wakenya wengine.
Walipiga kijana anaitwa Gerard Kitonga Eruki, Saus Mureithi, Karethi Mungathia na Wilson Mweti Kuvai. Na hiyo mambo mimi tena nikaenda hapo nikachukua hii ombi kwa Kabati Police Post. Tukachukua ombi, serikali ikasema wacha vijana waende wapone ndio wajajue P3. Sasa tumeshangaa hiyo watu ni nini wanaitisha kwa wafugaji. Sisi sio wakora. Kama maofisa wako na complainant waende Wambuku, kama ni sheria ilichukuliwe ile inafaa, watu wapelekwe kotini kama sisi tuko na makosa.
Kutoka kaunti ya Meru sina la ziada, nikiripotia NTV Mashinani. Jina langu ni Sam Wanyoike.